Naam, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya pili mstari wa pili na watatu. Kwa kifupi tu pale Genesis chapter 2 verse 2 and verse 3. Biblia yangu inasema hivi: siku ya saba Mungu akawa amemaliza kazi yake yote aliyofanya. Siku hiyo ya saba Mungu akapumzika baada ya kazi yake yote aliyofanya. Mungu akaibariki siku ya saba na kuitakasa, kwa kuwa siku hiyo Mungu akapumzika baada ya kazi yake yote ya kuumba. Naam, nikahisi tu kujuza mtu asubuhi ya leo kuhusiana na hii siku ya saba, ambapo sasa hivi unapoangalia tuko katika mwezi wa saba, na nikawa nahisi kwamba kuna mambo ambayo umeng'ang'ana nayo tangia mwaka uanze. Ugonjwa upo wa corona na mambo mengi tu ambayo basi tumekuwa tukikazana nayo sana, lakini katika siku ya saba Yesu akapumzika. Na nikahisi kwamba kutangazia mtu asubuhi ya leo kwamba Mungu anaenda kupumzisha katika mwezi wa saba. Sio kule kupumzisha kwa kufanya wage dunia, siongei kuhusu hilo, naongea kuhusu pumziko kutokana na hali ambayo umekuwa ukipitia. Pumziko kutokana na kule kung'ang'ana ambako umekuwa ukipitia. Kuna mtu amekuwa ili apate chakula mezani ni kung'ang'ana, ili apate kulipa rent ni kung'ang'ana, ili apate kulipa bills zake ni kung'ang'ana, ili apate fare ya kusafiri ni kung'ang'ana, ili apate matibabu ni kung'ang'ana, kulala usiku kufika asubuhi ni kung'ang'ana, maana mwili unauma. Lakini asubuhi ya leo nahisi kutangazia mtu kwamba licha hayo yote, miezi 6 iliyopita, huu ni mwezi wa saba ambao tuko ndani, na nahisi kwamba Bwana anaenda kupa pumziko. Bwana anaenda kutangulia na kupa ile inaitwa rest. Maana alipumzika. Unajua mwezi saba, unajua unaelewa saba inamaanisha nini? Ina maana nyingi, lakini leo nahisi tuchukue tu maana hii, of course ya ukamilifu na kadhalika, lakini tuchukue tu maana hii ya pumziko, kwamba asubuhi ya leo wacha Bwana kuanzia leo ambapo basi umeingia katika mwezi wa saba, tunapoendelea, kwamba Mungu akakupe pumziko. Unaposikia neno hili, unaposikia andiko hili, unaposikia kuhusiana na andiko ambalo tumelisoma Mwanzo sura 2 mstari wa 2 na 3, kwamba Mungu akapumzika katika siku ya saba. Na mimi ni ombi langu kwamba nawe ukapata kupumzika katika mwezi huu, ukapata kupumzika. Wengi wamepitia issues katika ndoa zao, wengine wamepitia issues katika relationship zao, walikuwa wamepanga kuoana kwa sababu ya corona wakaahirisha, na kuna issues ambazo zimeibuka mpaka anasema ni heri tungeoana tu kwa sababu anaona sijui haelewi. Lakini wacha, ni ombi langu kwamba Bwana aingilie kati katika hiyo ndoa yako, aingilie kati katika uhusiano wako, kwamba ukapate suluhisho katika mambo ambayo yanakukumba katika mwezi huu wa kupumzika. Akupe pumziko cha ukweli. Wale ambao wameng'ang'ana kwa mambo ya kifedha, biashara zako zimekuwa ulikuwa uking'ang'ana tu, Mungu akatupe pumziko sote kwa pamoja. Wengine ni katika miili yao wamekuwa wagonjwa, ripoti mbaya tu ya daktari kila wakati. Mungu, I cancel every negative report, be it from a doctor, be it from a physician, be it from any professional. Nakataa hiyo ripoti mbaya yote kwa jina la Yesu Kristo, kwamba mwezi unaopumzika Bwana, naomba kwamba wacha hilo likatimie katika maisha ya kila mmoja wetu, maana ni kwako tu tunatazamia, ni kwako tu tunatumainia Bwana, kwa kuwa wewe ni mweza wa yote. Mwezi huu ukawa pumziko kwako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo, na make sure kama basi unasikiliza kwenye redio pia make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu usubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Mungu anapokupa pumziko, na kama unatizama pale make sure umesubscribe pale ili tuwe marafiki, na zaidi Mungu akupe pumziko popote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na kwa wale ambao wanatazama pale hapa chini kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe kwa channel hii, tuzidi kuwa marafiki pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatizama pale kwenye YouTube, asante sana kwa kuchagua kutizama, na kile ambacho utafanya tu pale hapa chini kuna neno subscribe, just click subscribe, alafu kando yake kuna alama ya kengele. Kengele kuambia kwamba ukuwe alerted any other time tunaweka ujumbe. Kwa hiyo basi enda pale hapo, click hiyo kengele, na kwa subscribe akikwambia sign in, labda hujai sign in na Gmail account yako, weka Gmail account yako na password yake, kwisha. Si kwamba tutakuwa na nahitaji password yako, no, unaweka tu mwenyewe, ni siri yako, alafu baadaye tutakuwa na kutumia email kukujuza wakati ambapo na upload anything new. Kwa hivyo please, naomba subscribe pale, subscribe Subscribe, alafu ujumbe huu ukikubariki, share na marafiki, iwe ya baraka kwako. Kwa hivyo unaweza ukashare kwa timeline yako, kwa page yako kanisani, copy tu link hapa juu, alafu na share, itakubariki, itakuwa vyema zaidi. God bless you. Share na vile vile pia subscribe. Asante. Victor Mandala ndio jina langu kwenye Himizo Baraka.